Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini sisi wana Firdaus Dua Center kwa pamoja tukishirikiana na wenzetu wa karibu kabisa Firdaus TV tunasema hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Na leo kama hivi ambavyo unaona mtazamaji, niko na mgeni hapa, lakini tukipewa nguvu na Kingo Property. Wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekupa mkwe wako, maana hakuna mama mwenye gari wala baba mwenye gari, bali kuna mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba. Anza kwa kianzio kidogo tu cha shilingi 50,000, alafu kila siku shilingi 2,400. Pesa inapotimia shilingi 800,000 za Kitanzania, unapewa hati halali ya kumiliki kiwanja chako. Tofali moja shilingi 1,000, wenyewe wanasema tofali buku. Hii ndio Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shehe, karibu sana hapa. Tumekutana katika eneo hili pembezoni kidogo mwa studio zetu hizi za Firdaus TV. Tumechagua eneo hili kwa ajili ya kufanya vipindi na wadau wa kongwe kama nyinyi. Unajisikiaje leo kuwepo eneo hili la Firdaus TV kuhojiwa na mimi?
Bwana, nashukuru Mungu alhamdulillah, eneo lipo vizuri. Na mimi naitwa Mohamed Ali Mandai kutoka Malela Kisima.
Ndio. Huyu Mohamed ndio ambaye niko naye hapa. Yangu matumaini unataka kujua Sheikh Mohamed kitu gani kimemleta hapa. Ana lipi la kuzungumza aidha kupitia Firdaus Dua Center, Firdaus TV. Tutakujuza hatua kwa hatua. Bwana, umefika hapa, lakini kilichokuleta hapa mara tu baada ya kuwa unahudhuria hizi dua, lakini kuna jambo ambalo majambo yanakuwa yanakutokea mara kwa mara. Labda kwa uchache kwanza, kabla hujazungumzia hili tukio kubwa, walau kwa uchache tu historia yako Malela kule ndipo umezaliwa kule, ama una muda gani kule, ama kipi kinajitokeza kule Malela nyumbani kwako?
Mimi Malela nimekuja 2004.
Ndio.
Umesikia bana, nimenunua pale Kisima eneo na kama mbili hivi. Kwa maana hiyo ni mtu na mwenyeji wa muda mrefu.
Sawa sawa.
Lakini changamoto za pale Kisima mwenyewe nazitambua, hali yake imekuwa mbaya.
Le eneo.
Ya maana yake ile eneo lote la Kisima mpaka Malela.
Kwa sababu gani labda iko hivi?
Kwa kweli mazingira yetu ya hapa na pale ya kubaisha kidogo. Maana yani kimazingira ya maajabu ajabu tu ya hapa na pale. Kwa hiyo tunapolala usingizini ndani mwetu tunaona kitu vya ajabu ajabu.
Subhanallah.
Bana, umesikia bana? Kuna mambo mengi tunafanyiwa hivi mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa. Baada kuna siku moja nime katika kipindi kile cha Firdaus pale tupo Malela.
Ndio.
Bana, nikapata mafuta ile maji, nikafanya mambo yangu pale nyumbani. Umesikia bana? Baada ya kurudi kabla ya siku mbili tatu mbili, majira juzi kati hivi ikatokea mkasa mmoja hapa kutoka nyumba ndani ya paa ya nyumba kikatua kitu usiku majira ya saa 6.
Usiku, mchana, asubuhi. Subhanallah. Muda wa vikao vyao wanga na wachawi.
Baada ya kutoa kile kitu nikamwamsha dada yangu alilala chumba cha pili, nikamuuliza je, unasikia? Nimesikia. Tukakaa nikatulia, hadi muda huo sijalala. Nikakaa kitako majira ya saa 7 ikadondoka tena kingine ya pili. Baada ya kupata mshtuko ule nikaamua ninyanyuke, nikachukua mafuta na maji yale, nikachukua ndoo, nikamimina mafuta kidogo, nikachukua fyagio, nikaanza kuzunguka nyumba yote kumwaga dawa, mafuta yale na maji mpaka juu ya paa.
Usiku ule.
Siku nilipomaliza kazi hiyo nikazunguka kwanza pembe zote za njia. Nilipomaliza kazi hiyo nikarudi nikachukua udhu nikatawaza. Baada ya kutawaza nikaanza kusimamisha swala. Nilipofunga swala basi nikaanza kutetemeka, mwili ikaanza kucheza nywele, kisha nikaanza kuingia baridi.
Kisha ukaanza kuingia baridi. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Angalia mkasa huu wa kutetemesha, wa kuogofya, mkasa ambao umemkuta ndugu yangu hapa Mohamed, mkazi wa Malela Kisima pale, ambapo anaelezea hili. Amesikia kitu kinatua kwenye bati, lakini kama mishale ya saa sita sita hivi za usiku, lakini kufika saa 7 akasikia tena kitu kingine. Ndipo ilipomlazimu yeye kutoka nje kwa kutumia maji ya Fatul-Jasad na mafuta ya panguso ambayo aliyachukua kwenye kongamano la pale Malela. Basi yeye aliweza kumwagia mwagia maji nje ya nyumba yake bila kujali watu wataniona ama hawatoniona. Yeye aliamua kufanya hivyo, lakini mbali na yote akaamua kwenda kuchukua udhu ili aswali swala za suna usiku ule wa saa 7, muda ambao wanga na wachawi ndio muda wao wa vikao vyao, wao wanakaa. Ukaanza kusikia baridi sasa.
Nikaanza kusikia baridi na nywele kucheza, kisha kuna mwanga, nikamulikwa mwanga ambao kama mtu imetoka ile nyota jaa. Kama mkataba kustuka, nikafika ile kufunga swala, basi kwa baada kuna hali hiyo nikaamua nichukue zana zangu, nikaamua nikimbilie ndani.
Ndio.
Nilipofika ndani nikaamua kusimamisha swala mpaka nikamaliza. Kumaliza nilipomaliza kupiga dua, hali ile yote kufanya ikatoweka. Sasa usiku wa juzi kuamkia jana, nimelala usiku, asubuhi nilipoamka Nikamsalani, nikatawadha, nikaondoka msikitini kwenda kuswali. Nilivyorudi asubuhi nikaendelea na shughuli zangu. Sikujua lolote. Majira mchana watoto wakaenda msalani, kuchota maji kwenda msalani kwenda kuoga maji. Pembeni zake msalani nakuta bundi. Kalala pembeni. Bundi yule akamwita mtoto, bwana baba, bwana huku chooni huku kuna mdudu. Sijui kama mdudu gani. Nikaenda pale kuja kuangalia kwa bundi. Kugeuza yule bundi kafa.
Subhanallah.
Bwana. Kwa kweli hata hivyo baada ya kuona hivyo nikamwambia nipigie simu shekhe, nikamuelekeza kama nipo basi mlete, nikamwambia kama nipo nakuja kesho. Bahati nzuri leo nimekuja naye.
Mtazamaji wa Firdaus Dua Center, Firdaus TV, hivi ndivyo ambavyo mgeni wangu hapa Sheikh Mohamed mkazi wa Kisima pale Malela akiwa amezungumza hivi tukio ambalo limemkuta. Yawezekana hata wewe mwana Firdaus Dua Center unakutana na majambo kama haya, aidha ndege wa aina yoyote bundi, ama ndege wa aina yoyote mweupe, mweusi, mwekundu, mwenye rangi ya utofauti, paka ama kiumbe chochote cha ajabu, inapotokea umekuta kimefariki nyumbani kwako, Sheikh anakushauri kama una akiba maji ya Fatujasad, basi kimwagie kwanza kile kiumbe, usikishike, halafu wasiliana naye ili ujue jinsi gani ya kuweza kutatuliwa tatizo lako. Angalia yaliyomtokea ndugu yetu hapa mara tu baada ya kutoka kwenye swala ndani ya siku mbili tatu hizi hizi, ndipo anakuta bundi amedondoka chooni katika nyumba yake. Bundi umemkuta Sheikh, ukampigia simu Sheikh Sharif.
Bundi nimekuta. Nimempigia simu Sheikh Khalifu na nikaniambia mbebe mlete hapa. Kwa bahati nzuri nikamchukua ile bundi, nikamwagia mafuta kidogo, nikamtia kwenye mfuko, nikamweka. Kwa hiyo leo nimekuja naye.
Huyu ndio bundi, huyu ndio bundi ambaye amekamatwa. Kabla bundi huja hatuja kuonyesha mtazamaji, tujaribu kumtafuta Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwa njia ya simu. Kama tutampata hapa basi itakuwa aula zaidi, walau tuweze kuisikia sauti yake yeye mwenyewe kuhusu kupatikana kwa huyu bundi. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Daktari,
Mwamba mwamba mwamba.
salamu alaikum.
Waalaikum salaam, vipi?
Dokta yuko kwenye majukumu kidogo, tuko kwenye kipindi hapa, naweza kumpata hapo?
Ah, huwezi kumpata.
Dokta yuko kwenye majukumu hapa, siwezi kumpata, tungeisikia sauti yake msaidizi huyu akiwa amepokea simu. Hebu mtoe Sheikh Bundi. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Subhanallah. Subhanallah. Msaidizi wangu hapo nyuma ya kamera, naomba kama kuna uwezekano, hebu nisaidie chupa ya Fatujasad pia tuonyeshe hao wengine ambao wanalifanya hili au wanadondokewa na viumbe hivi. Angalia ndugu yetu alichokifanya huyu ndege bundi ambaye amedondoka nyumbani kwake na ameamua kumhifadhi vizuri tu, mfuko. Wewe ambaye litakutokea tatizo hili, aidha umeona mjusi amekufa nyumbani kwako, panya, paka, katika mazingira ambayo huyaelewi, basi wasiliana kwanza na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Ndege wote walie, ndege wote walie, lakini sio mlio wa ndege huyu. Huyu ndio bundi, huyu ndio bundi. Na mara tu baada ya mwenyewe kumgundua pale chooni, hakumshika kwanza, alichukua mafuta yake ya panguso, akachukua na maji yake ya Fatujasad akamwagia huyo. Ndipo alipowasiliana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, akamwambia kazi kuisha, mlete huku zawiani sasa. Labda Sheikh Mohamed, haya mweke tu hapo chini sasa. Umewasiliana na Dr. Sheikh Sharifu na amekwambia uje hapa, bahati nzuri ametoka kidharura. Tukio hili labda upande wako unaweza ukalizungumziaje na jamii iliyokuzunguka?
Kwa kweli
Tukianza na lile la juzi sasa, la kwenye bati.
tukio hili kwa kweli bila kuficha, kwa kweli tuseme kweli hata mpaka sasa hivi katika maisha yangu najisikia kwamba najitia hofu.
Halijawahi kukutokea?
Haijawahi kunitokea hata mwaka mmoja. Sasa kwa mazingira hayo ndio maana kama wasiliana na ustazi ili kujua nini bana mimi niweze kukifanya ili na mimi nipate kunusurika na maisha yangu. Ndio ujio wangu huu wote huu.
Na siku hizo za nyuma, labda ukiachilia mbali tukio hili la kusikia bati sio limefanya nini, siku za nyuma labda ukusikia labda kama mafundo yanagonga gonga kwenye bati usiku, ama labda milio ya ajabu ajabu, kabla ile tukio kusikia kitu kimetua kwenye bati.
Yaani habari hizi si kama ndo kwanza nianze kuanzia. Yaani asilimia nyingi inakuwa mara kwa mara inakuwa inatokea. Hata inawezekana unapolala usiku ndani ya usiku utakuta mtu anakuja au anapiga hodi. Umeelewana, utakuta muda mwingine unapaa, unaruka sababu tofauti tofauti ambayo siweza kujulikana. Bwana, unafanya mambo chungu nzima ambayo siweza kuyatambua. Sasa kwa muda kwenda kupitia kwa baada ya kufika kwa shekhe kidogo, baada ya kushughulika ile maji kidogo, bali yangu kidogo ile ndoto ndoto za ajabu ajabu kidogo zingine bado zifanye zimepungua. Lakini bado tatizo ambalo yanonisibu kwa sasa hivi kuna hali kama unavyoona shekhe.
Mtazamaji wa Firdaus Dua Center, Firdaus TV, hii ndio hali ambayo imemkuta ndugu yetu na ameamua kumleta huyu bundi katika eneo hili mara tu baada ya kumkuta amedondoka nyumbani kwake. Uchawi upo na ndio maana tunasema hiyo sio hali yako, hakika umekwamishwa. Na unaokwamisha sio watu baki, ni watu waliokuzunguka. Adui hatoki mbali, adui anatoka karibu. Adui ni yule ambaye anakujua wewe. Mimi kauli yangu husema adui mtu paka anatumwa tu. Hii ndio kauli ambayo ningependa kumalizia kwako, lakini kwa kuwa amefika hapa, basi jibu la tatizo lake litatatuliwa ama tayari limeshatatuliwa kupitia maji bora kabisa Fatihul-Jasad, maji ambayo ndani yake kuna mchanganyiko wa maji aina 7 humu ndani. Maji haya hupatikana sehemu moja tu, Firdaus Dua Center peke yake. Namsha
Naam, inafikia mpaka nyumbani kwangu bila kuficha ule na wazi. Yaani amani na mke wangu hakuna. Yaani usiku ndani ya siku kwa kila siku makelele hayapungui, magomvi kwa kila siku.
wachawi ndo hawa.
Na hata hivyo ninapozungumza hivyo mke wangu mpaka sasa hivi kaondoka hivi ana mwaka. Kama kuondoka tu pasipokuwa na mpangilio yoyote, bila talaka bila chochote. Hivi ninavyoongea hivi muuni sina mke yoyote. Maisha yangu ndio kwa hivyo. Na sijajua kwamba tatizo hili linatokea kaondoka kwa vipengele kama hivi au ni vya aina gani. Hapo mimi siwezi nikatambua.
Ushauri tu ambao mimi nakupa kwa karibu, kwa sababu Sheikh ametoka na majukumu mengine ya kidharura. Kesho Alhamisi ikiwezekana ufike hapa mapema by saa 2 saa 3 utakutana naye na hili tatizo yeye atalizungumza kwa kina, lakini pia tatizo lako sasa hilo la kifamilia biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri yeye atalitatua.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, Firdaus Dua Center, nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Hii ni Fatihul-Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana sehemu moja tu, nako ni Kongowe kwa Mkorea peke yake, ama Kongowe kwa Sharif Firdaus Al-Qadiri. Tatizo likikutokea kama hili, maji haya kidogo la habibi, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nimeanza kunywa mimi kusudi ili na mtazamaji wa Firdaus TV, hii ni Fatihul-Jasad, maji ambayo huondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu, na hii ndio kiboko ya wachawi, kiboko ya wanga, kiboko ya husuda, kiboko ya hasad, lakini pia ni kiboko ya chuma ulete.
Nimekuelewa.
Hakikisha maji haya unakuwa nayo nyumbani kwako. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera alikuwepo Kono la Jini Subiani, Director Vasha. Msimamizi wa haya ni Heri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie, mboga saba zote za majani. Mimi ni Alhabib Mungia, wengi hupenda kuniita Baby Face, maana na sura ya kitoto. Maasalam, endelea kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.